Hivyo tawafauna ya malaika sio tawafauna ya Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba maneno ni hayo hayo, eh? Tumefahamiana. Mwenyezi Mungu anaitwa katika sifa zake Raufur Rahim, na Mtume Muhammad bilmuminina Raufur Rahim. Kwa hivyo Raufur Rahim ya Mwenyezi Mungu sio Raufur Rahim ya Mtume Muhammad. Tunafahamiana masuala ya riziki. Riziki anasimamia Mwenyezi Mungu, eh? Allahu huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Lakini katika aya nyingine anasema wa idha hadhara alqismata ulul qurba, wakihudhuria siku ya kugawa mirathi, wale ndugu wa karibu wa yule maiti wamekuja kuhakikisha kila mtoto kapaka fungu lake. Mungu anatoa amri gani? Farzukuhum. Ina maana riziki hapo imepelekwa kwa kina nani? Kwa watu, eh? Farzukuhum. Sasa kuna watu huwa wakisikia fulani katoa riziki huko, we unakufuru. Kutoa riziki kwa mtu sio kutoa riziki kwa Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Farzukuhum manake na wao siku ile ndio pamechinjwa ng'ombe pale. Tena basi wao wakamate ng'ombe kuchinja, wachune ngozi, pakatwe katwe, yagawiwe mafungu ya nyama, wasiende kupata hata mchuzi nyumbani. Ushafahamu, eh? Utawaona watu wakimbilia kwa Shaharani. Shaharani, tumekuja tumefiwa, utugawie mirathi yetu. Basi nendeni commission kule. Ushafahamu? Ah, mwalimu tusaidie wewe. Wadha bwana. Basi wewe utachinja, utapanga mafungu, utagawa. Mwalimu asante sana bwana, asante sana. Ebo, asante sana. Mimi na watoto wangu wewe umeniweka hapa, alafu asante sana maana yake nini? Mimi na watoto hivyo, alafu naitwa bwana vile vile. Siwezi nikaitwa bwana kama mfukoni hamna kitu. Ujana dume tu nafikiri unasaidia kitu. Utakimbiwa hivi hivi, upigane. Ndio ukirudi nyumbani unaitwa bwana. Umefahamu? Kwenda na ndevu tu hazikusaidii kitu hizo. Naam. Taib, hatta idha jaatuhum rusuluna yatawaffaunahum, watawafisha hao, qalu, alafu waambie aina ma kuntum tad'una min dunillahi. Masimbulizi hayo, eh? Aina ma kuntum, wako wapi ambao mulikuwa nyinyi, tad'una min dunillahi, mukiwaabudu kinyume na Allah. Simngeliwaita wakuokoeni, simngeliwaita wakusaidieni. Wakati mwingine mtu alikuwa analindwa mbele nyuma, sio? Wako wapi? Umefahamu, eh? Shamuona mtu anapwesa tu anaondoka huyo. Anaondoka huyo. Umefahamu, eh? Wako wapi? Wanaulizwa. Aina ma kuntum tad'una min dunillah, ay aina al-alihata allati kuntum ta'budunaha min dunillahi ud'uuhum, waiteni basi, liyukhlisukum, ili wawaokoe min al'adhabi, kwa sababu wakati wa kutolewa roho makafiri na viboko, eh? Akhriju anfusakum walau tara, ungeliona pale makafiri wanapotolewa roho, walmalaikatu basitu aidihim, wanawatandika, yani wanatolewa roho kwa viboko. Sasa ndio wanawasimbulia maneno haya, aina ma kuntum tad'una min duni llahi, watajibu qalu dhallu anna, kwa kweli hatuwaoni, hakuna Manata hapa, hakuna Suwaa hapa, hakuna Yaghutha, wala ile pete nilochongewa mkononi. Wajua ahali zetu majumbani humo huwa wanatembea na mizimu, eh? Mtu anapata mitihani kidogo, anakwenda kwa mganga, kibwengo anapanda, alafu anaambia mimi sina matatizo naye huyu, ninachotaka mimi achonge pete tu ya fedha awe anavaa basi. Hiyo pete ya fedha kuichonga na kuitia katika kidole, tayari umeshatengeneza mzimu. Huo ndio ushirikina moja kwa moja. Usikubali.
Wewe kama mume usikubali, wewe kama baba kukubali mtoto wako achongewe pete na kibwengo aiweke hapa. Kwanza huyo mtoto mwenyewe au huyo mke mwenyewe usalama wake wote anajua ni kwa kuwepo nini? Pete yake. Huo ni mzimu haramu. Tumefahamiana eh? Haya, sasa siku ya Kiyama pete hizo siku ya kutolewa roho, hiyo pete hiyo ndio inaulizwa sasa. Anaulizwa mwenye pete eh? Wako wapi wale mliokuwa mkiabudu kinyume na Mwenyezi Mungu? Qalu, watasema dhallu anna, hatuwaoni, kama kutukimbia wametuacha mkono. Washahidu ala anfusihim, Allah anasema wao wenyewe watatoa ushahidi annahum kanu kafirina, kwamba wao walikuwa watu wenye kwenda kinyume na amri za Allah, kwa maana walikuwa makafiri. Qala, ndipo Mwenyezi Mungu atasema kupitia malaika wake, udkhulu, basi ingieni, fi umamin, katika jumla ya wale watu, kad khalat min qablikum, waliotangulia kabla yenu, minal jinni wal insi, katika wanadamu na majini, finnar, ingieni katika moto wa Jahannam. Watu wote wenye kwenda kinyume na amri za Allah, kwa maana ya makafiri, siku ya Kiyama watajumuishwa na waliotangulia kabla yetu, Waambiwe udkhulu, basi ingieni, fi umamin, pamoja na umma, kad khalat min qablikum minal jinni wal insi, waingie wapi? Finnari, Kullama dakhalati ummatun, kila linapoingia kundi fulani wapiga beni yao, laanati ukhtuha, Laanati ukhtaha, sio si ndio hivyo eh? Laanati ukhtaha, Sasa hawa wanaokuja sasa wanawalaani wale waliowakuta mule, ndio dada zao wale wakubwa wao wametangulia kwenda motoni. Sema tizama, mijitu mibaya imetangulia kuja motoni, ushafahamu? Laanati ukhtaha. Thumma yauma alqiyamati, kisha siku ya Kiyama, yakfuru ba'dhuhum biba'dhin, watakanushana watakataana baadhi yao kuwakataa wengine. Sio sisi bwana tuliokufanya muwe hivyo, sio sisi bwana, ushafahamu eh? Watakataana bwana. Wayalanu ba'dhuhum ba'dha, na watalaaniana wao kwa wao eh? Alafu hata idha daraku fiha, ndivyo mpaka watakapoingia katika Jahannam jamia, hali ya kuwa wote. Qalati ukhurahum, watasema wale waliokuja mwisho, liulahum, kuambia wale waliotangulia mwanzo, rabbana, ewe bwana wetu, haulai, hawa viongozi hawa waliotangulia kuja katika moto wa Jahannam, adhalluna, hawa ndio waliokuwa wametupoteza duniani hawa. Kwa hivyo kutangulia kwao kuingia motoni ni sawa sawa. Ya Rabbi, tunachokuomba sisi sasa, faatihim adhaban dhifan minan nar, hawa uwaongezee. Sisi kuja motoni kumesababishwa na hawa. Ushafahamu eh? Wanamuomba Mwenyezi Mungu, tusharidhika, tushakuwa watu wa motoni, tumezidhulumu nafsi zetu, lakini hawa ndio walikuwa chanzo hawa. Faatihim adhaban dhifa, tunakuomba wape maradufu hawa minan nar. Hapo ndio watasema rabbana faatihim adhaban dhifan minan nar, ndio alafu rabbana, wataendelea kusema wale wadogo wadogo ewe bwana wetu, kama dunia ya leo tukwambie, inna ata'na sadatana, sababu ya kufika hapa sisi tuliwatii wakubwa zetu, viongozi wetu tuliwatii sadatana. Hapo tutafsiri vipi? Haya, inna ata'na sadatana, tuliwatii wale viongozi wetu, mabwana zetu, wakubaraana, na wale wakubwa wetu, pakupiga piga, nyonga nyonga, chinja chinja. Umefahamu?
Tulifanya hivyo ya Rabbi kwa kuwatii wao, kumbe faadhalluna sabila, wametupoteza maskini njia ya sawa sawa, eh? Rabbana atihim dhifaini min aladhab, tunakuomba hawa iwe mara mbili ya adhabu yao, wasiwe kama sisi. Qala, Mungu atawambia likulli, kila mmoja wenu dhifun, ana nyongeza yake anayostahiki. Sawa, eh? Aliyokuwa kiongozi akawaamrisha watu kufanya dhulma za maasi kama kumshirikisha Mungu, ana nyongeza yake. Na huyo mfasi alokuwa hana akili akatekeleza dhulma, ana nyongeza yake. Tafahamu, eh? Haya, idh tabarraa alladhina tubiu min alladhina tabau. Kwa kweli hapa mahala parefu, tuondokee tu hapo, tutakuja kuondokea aya hiyo hiyo ambayo tunasimama kwa sababu muda ushakwenda, eh? Tumuombe Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana atujaalie tusimame katika twaa na atuwafikishe kuishi na maelekezo aliyotuletea Nabii Muhammad, tusitoke katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Atujaalie kama alivyotujaalia kwa fadhila zake, tukakusanyika hapa na tukakusanyika katika darasa mbalimbali kwa ajili ya kuisoma dini yetu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuishi na dini yetu. Dini yetu itawale katika majumba yetu, dini yetu itawale kwa ahali zetu, dini yetu itawale kwa watoto wetu, dini yetu itawale katika nchi yetu. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram, nas'aluka Allahumma ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil.